Ya vitu ambavyo nilisema vinahusika katika kutengeneza uchumi wa mtu au wa kikundi au wa jamii fulani au serikali, moja ya vitu vinavyochochea uchumi upate kuinuka ni pale mtu binafsi anapokuwa na vyanzo vingi vya uchumi, vyanzo vingi vya kipato. Ni pale serikali inapokuwa na vyanzo vingi vya kipato, itakuwa na kodi, itakuwa na hisa katika kampuni, itakuwa imewekeza kupitia taasisi zake. Kwa hiyo unakuta mianya mingi inasaidia kukusanya wingi wa mapato. Na hapo sasa inafika mahali angalau tunakuwa na stamina ya kuweza kuishi. Na nilisema jana kuna hatari kwa mtu anayetegemea chanzo kimoja cha mapato, kwa sababu ikitokea chanzo kimoja hicho kimefeli, maana yake huyu mtu maisha yake yataanza kuwa ya chini na ya taabu. Lakini pale panapotokea mtu anakuwa na vyanzo vingi, kunamweka katika nafasi nzuri ya kutengeneza mafanikio, na huenda akaingia kwenye rekodi ya matajiri walioko Tanzania, walioko duniani. Matajiri wote au watu wote waliofanikiwa hawana chanzo kimoja. Ni kweli kuna chanzo alichoanza nacho cha mwanzo ambacho huwa hakiachi, lakini kutoka katika chanzo hicho kumetengeneza vyanzo vingine. Ninataka nikuonyeshe kwa kina katika eneo hili la kutengeneza vyanzo kama chanzo cha kutengeneza uchumi. Wakati tunaanza, nilikueleza siku ya juzi, kama sio sikosei, nilikueleza kwamba uchumi hutengenezwa na mambo makuu manne, na moja ya kitu cha kwanza kinachotengeneza ni kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Unakuwaje na vyanzo vingi vya mapato? Ndio nataka tupitie pointi hiyo kwa kina. Ni ndefu, ni ndefu ya kutosha, na tutaona pale tutakapokuwa tumefikia. Ndio maana nimesema kutengeneza na kuanzisha vyanzo vya mapato. Hatuanzishi tu kwa namna tunavyoweza tukaanzisha. Hebu tufungue kitabu cha Mithali tunapoanza kufungua sentensi hiyo. Mithali ile sura ya 31, sura ambayo tumeizoea sana. Mimi tutaenda tena mstari mwingine wa 19, nitakuwa na kuelekeza. Natafuta tu kukuonyesha huyu mjasiriamali aliwekeza katika vitu vingi. Mstari wa 13, Mithali sura ya 31, Biblia inasema hivi: hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Hapo tunaona hutafuta sufu na kitani, alafu akavitengeneza kwa mikono yake. Lakini mstari wa 16 tunaona tena ana chanzo kingine. Mstari wa 16, huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Kwa mapato ya mikono yake, hayo mapato
Ameyapataje?
ameyapata kutoka chanzo cha kwanza cha mapato, alipoanza kujishughulisha na kutengeneza sufu na kitani, ndio ikampa stamina ya kuweza kununua shamba. Ile biashara ya kwanza hakuiacha, ila ikampa kumfungulia kuangalia fursa nyingine, kwamba nimepata sasa mtaji, nimepata nguvu na uwezo wa Akalinunua kwa mapato ya mikono yake na akapanda zabibu katika shamba hilo. Mstari wa 19 tunaona anaibua chanzo kingine. Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake huishika pia. Hutia mikono yake katika kusokota. Kusokota nini? Pale chini ameeleza. Maana yake anaeleza chanzo kingine ambacho kinaibuka kwa huyu mtu. Mstari wa 22 tunaona hivi. Kusokota nini? Hujifanyia mazulia ya urembo. Alianza na sufu na kitani, akaja akanunua shamba akalilima, lakini akafungua kitega uchumi kingine ambacho akaona kuna fursa ya kuuza mazulia ya urembo. Alafu mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mstari wa 24 na 25 tunaona anatengeneza chanzo kingine. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Anaangalia fursa, anaingia kufanya biashara. Mstari wa 25, nguvu na hali ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao, maana haoni kama atakuwa na shida. Chanzo kingine kinaingiza pesa, kingine kinaingiza pesa, kikilegalega chanzo fulani unakuta kingine kina sapoti. Mstari wa 31, kwa sababu hiyo, kwa sababu ya haki ya kuwa na vyanzo hivi, Biblia na kupitia kinywa cha Mungu anatamka neno la unabii, mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu malangoni. Ana haki ya kupata, ana haki ya kupata. Nisikilize, tunataka tutembee kujifunza namna unavyoweza ukaanzisha vyanzo imara, sio kufungua tu. Yaani tunajifunza vitu ambavyo ukifungua vidumu. Kama ni biashara, kama ni duka, sio unafungua leo kesho limefungwa. Kama ni mradi, sio unafungua leo kesho umefunga. Kwa hiyo ninakupa sheria, kanuni, mwongozo zinazoweza zikatengeneza biashara ambayo inadumu na inakupa matokeo chanya. Na kimsingi pesa au utajiri, andika hivyo. Kumbuka, pesa au utajiri au mafanikio huwa hatutafuti. Aniandika hivyo tutanielewa. Tuna Kiswahili kinachosema naenda kutafuta pesa. Kimsingi huwa hatuitafuti pesa. Kimsingi huwa hatutafuti utajiri. Kimsingi huwa hatutafuti mafanikio. Kwa hiyo iandike hii sentensi, itakusaidia. Ni ndefu kidogo. Kumbuka, pesa au utajiri au mafanikio huwa hatutafuti, bali, andika hivyo, bali pesa au utajiri au mafanikio ndiyo vinapaswa kututafuta sisi. Utanielewa tu wakati na kufundisha. Bali pesa au utajiri au mafanikio ndiyo yanayopaswa kututafuta sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaanza hivyo, nataka tuchambue juu ya vyanzo, lakini tuanze kwa kuchukua hii picha kwanza. Kimsingi maisha tunayoyaishi Hayahitaji sisi tuzitafute pesa, hayahitaji sisi tutafute mafanikio, mbali pesa au mafanikio au utajiri ndio unaopaswa ututafute sisi. Na Biblia inasapoti sentensi hii. Ikiwa mtu atavaa jukumu la kuitafuta pesa, atakufa maskini. Narudia, inaweza ikawa ngeni kwako, lakini utanielewa. Ikiwa mtu atavaa jukumu la kuitafuta pesa, utakufa au utazeeka maskini. Wewe haupaswi uwe na jukumu la kuitafuta pesa, ila pesa ndiyo iliyo na jukumu la kukutafuta wewe. Mafanikio ndiyo yaliyo na jukumu la kukutafuta wewe. Unisikilize. Pesa itakutafutaje? Maana changamoto ya swala ambalo laweza likawepo kwenye fikra yako hapa, mwalimu anataka kutuambiaje? Sasa pesa itatutafutaje? Itajiletaje yenyewe? Si ndio swali lililokuwepo? Iko hivi, pesa ina macho. Nigeni, ninakupa mambo mageni lakini utanielewa. Pesa ina macho, mali ina macho, huwa inajipeleka kwa mtu aliyekaa katika mkao wa kupokea au kuijiliwa. Nisikilize. Mungu wakati alipokuwa akizungumza na wana wa Israeli alisema ya kwamba na baraka hizi zitawaijilia. Hakusema mtazifata, mtazitafuta. Maana yake kuna mkao mtu akikaa, baraka zinajileta zenyewe. Na Biblia imekuwa wazi ikasema kabisa kwamba Bwana ataziamuru baraka zikuijie, sio uziendee. Maana yake kuna mkao wa namna fulani ambayo mtu akikaa inampa sifa, anakorofai kuwa mtu anayetafutwa na hela, mtu anayetafutwa na mali. Hajakaa katika ule mkao, atakufa maskini akitafuta pesa. Hata Kiswahili kiko wazi, huwa hatutafuti pesa, ila tunatafuta kazi ili kazi tupe pesa. Hautafuti pesa, pesa huwezi ukaitafuta, ila unatafuta chanzo, na ndicho nachotaka kuzungumzia, vyanzo. Ukijiweka vizuri katika vyanzo vya kiuchumi, pesa inajileta yenyewe, yaani inatoka mfukoni mwa mtu. Pesa au mali huwa inajipeleka kwa mtu ambaye amekaa katika mkao wa kupokea. Hawezi ukavaa jukumu la kuitafuta pesa. Watu wote waliokaa katika mkao wa kuijiliwa ni watu ambao Mungu anawabariki. Hebu fungua kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Tusome mistari miwili hapo, mstari wa pili na mstari wa 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa pili na mstari wa 8. Mstari wa pili Biblia inasema, na baraka hizi zote zitakuijilia, Kujilia na kukupata na kukupata, manake zina jukumu la kukutafuta ulipo, zikuijilie. Na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Manake ukijiweka katika mazingira, baraka zitakutafuta na kukuijilia mpaka zikupate. Yaani sio tu kwamba zitakuijilia, zinamtafuta mtu aliye kwenye mkao zikupate. Hiyo sentensi iko wazi. Na baraka hizi zote zitakuijilia, sio nusu, zote zitakuijilia na kukupata. Ule mstari wa 8, mstari wa 8, Kumbukumbu hiyo hiyo 28 mstari wa 8. Biblia inasema Bwana ataiamuru baraka ije. Sema ije. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, na mambo yote, manake kwenye vyanzo vyako vyote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana. Tunaanza kupata picha. Hakuna mafanikio kwa mtu asiyekuwa na vyanzo. Biblia haijasema atakubariki katika mikono yako iliyotupu, amesema atakubariki katika kazi ya mikono yako. Maanake kwenye vyanzo. Utaomba, utafunga siku 40, unamlilia Mungu, maisha yangu ni magumu, maisha yetu ni magumu, Mungu na sisi tukumbuke. Hawezi akakukumbuka kamwe mpaka utakapotengeneza chanzo. Na nilikwambia jana na juzi kwa kusema ya kwamba katika kila kazi imo faida, katika kidogo chochote ambacho unaweza ukawa nacho kinaweza kikawa ni talanta. Okay, una mtaji wa duka, lakini una mtaji wa kufungua kibanda cha kuuza mboga mboga. Okay, huna mtaji wowote, lakini ni kweli huna hata shilingi 2000 ukanunua kilo ya karanga ukakaanga. Mkaango wa kwanza utauza, kuna pesa itaongezeka zaidi ya pale uliyokuwa nayo. Hapo unafanya mchakato wa kufikia maono yako kuliko yule ambaye ana maneno tupu. Pote mbali wanicheke, ninauza karanga, lakini kuna shilingi, heri shilingi moja iingie kuliko siku inapita bila shilingi. Haitafanana na mtu ambaye amekaa analia, hana kazi, ajira ngumu, wakati ana 5,000 anayoimalizia kwenye chips, ambayo hiyo ingegeuka kuwa mtaji. Unisikilize. Kawaida pesa hujileta kwa mtu aliyejiweka katika mazingira ya kupokea pesa, na ili ukae katika mazingira ya kupokea pesa lazima utengeneze vyanzo. Pesa hujipeleka kwenye vyanzo. Ni ngumu sana kuitoa hela ya mtu mfukoni. Narudia, ni ngumu sana kuitoa hela mfukoni ya mtu, na ni ngumu kumwomba mtu hela kawaida tu akupe, mpaka pale hela inapoona, maana ina macho, mpaka pale hela inapoona mahali inapoitwa kazi kuziita hela, vyanzo kuziita hela. Kwa hiyo ulikuwa unapita pita zako tu huko, huna hili wala lile, lakini ukaona nguo moja safi Yaani hela itatoka mfukoni mwako yenyewe inajipeleka pasipo kuombwa. Ndio tabia ya hela, haikai kwa mtu asiyekuwa na mkao wa kupokea pesa. Nisikilize vizuri. Bado Biblia inatupa picha zaidi, sio tu kumbukumbu hiyo. Hebu fungua kitabu cha Mithali sura ya 24. Mithali sura ya 24, tusome mstari mmoja wa 25. Anaendelea kutupa picha zaidi kwamba pesa au baraka huwa hatuzitafuti, ila zenyewe ndizo zinazotutafuta. Mithali sura ya 24 mstari wa 25, Biblia inasema hivi: bali kwao wakemeao furaha itakuwapo. Manake wale wanaochukua jukumu furaha itakuwapo, na baraka ya kufanikiwa itawaijiria. Imesema wazi, na baraka ya kufanikiwa itawaijiria. Sio utaitafuta, itakuijia miguu yake. Yaani yale mafanikio yanatafuta kupiga hatua, yanakuja alafu yanaangaza, yanaingia kwa mtu hivi hivi. Yule uliyemuona jana siye ndiye aliyepo leo. Unashangaa tu, huyu ndio hivyo. Nisikilize, andika kama unaandika, tuchambue sababu ya muda wetu. Andika namna ya kujitengenezea na kuanzisha vyanzo vya mapato. Andika kwa spidi kidogo. Namna ya kujitengenezea na kuanzisha vyanzo vya mapato imara. Namna ya kujitengenezea na kuanzisha vyanzo vya mapato imara vitakavyofanyika kuwa mifereji ya uchumi, vitakavyofanyika kuwa mifereji ya uchumi wako. Nataka nikueleze namna kadhaa wa kadhaa. Andika vizuri notes zako, tunza kumbukumbu. Ukipoteza umepoteza hazina, itakugharimu kuja kuyapata hayo ambayo leo umeyasikia. Namna, kama hujamaliza narudia kwa mara mwisho, namna ya kujitengenezea na kuanzisha vyanzo vya mapato imara vitakavyofanyika kuwa mifereji ya uchumi wako. Namna ya kwanza, kama unaandika unaweza sijui ukaandika A ili usichanganye hizo namba, vyovyote utakavyoweza kuandika. Lakini jambo la kwanza, ili uanze kutengeneza chanzo cha kipato, hii ni point ya kwanza ya muhimu unayotakiwa kuizingatia. Andika A, tengeneza wazo mtaji. Tengeneza wazo mtaji kama chanzo chako cha mapato. Tengeneza wazo mtaji kama chanzo chako cha mapato au mfereji wa uchumi kwa kulingana na utafiti wako, kwa maana ya kwamba ile pointi ya kwanza tuliyoanzia nayo, baada ya kufanya utafiti ukajua fursa iko wapi. Tengeneza wazo mtaji wako kwa kuanza. Tengeneza wazo mtaji wako kama chanzo cha mapato au mfereji wa uchumi kwa kulingana na utafiti wako. Msikilize, tutasoma maandiko. Baada ya kuwa umefanya utafiti wa eneo unalotaka kuwekeza biashara, ukajua uhitaji uliopo katika eneo, kutaanza kukupa picha ya nini uwekeze katika eneo hilo. Baada ya kufuatilia kwa uchunguzi, utafiti katika eneo, ukaja ukajua changamoto zilizopo katika eneo, manake zinaanza kukuonyesha fursa ya nini uwekeze eneo hilo. Yamkini ndani mwako kulikuwa tayari na wazo la kuwekeza biashara ya sampuli fulani na ukaikuta katika eneo hilo. Ikiwa kama biashara hiyo ipo eneo hilo, na kimsingi hamna mahali ambapo unaweza ukaenda ukakuta biashara ya kikwako kwako. Kuna biashara za watu zimekwisha kutangulia. Kile unachokifikiria tayari kiko eneo. Lakini ukishajua kwamba kuna biashara ya sampuli hiyo, nilikwambia jana, angalia madhaifu alionayo katika biashara yake. Hayo madhaifu uyafanye kuwa nguvu yako ya kibiashara ambayo inatofautisha biashara yako na biashara yake. Okay, nimekwenda mahali nimekuta nataka kufungua kituo cha afya, lakini nimekuta kuna kituo cha afya. Nitakwenda kama mteja kwake. Huku ninatafiti, manake nina langu moyoni, nikiangalia mtiririko unavyokwenda, nitagundua madhaifu yaliyopo. Nikiingia na kituo changu cha afya kina ubora zaidi kuliko cha kwake, kutosha kuhamisha wateja. Okay, ninafikiria kufungua kibanda cha chipsi. Nitamtembelea ndugu, nitaongea naye kama mteja, wakati mwingine maswali ya kiutafiti bila yeye kujua, najua nini anachokifanya, lakini kumbe na mimi naangalia cha kufanya. Nitajua mazingira kwanza, huku sawa anachoma chips, lakini naangalia cha kwanza, naona ana upungufu wa viti kwa wateja kukaa vizuri, manake na sampuli ya mazingira alivyojiweka, manake amejiweka katika mazingira ya kununua. Wanunuzi wateja wake ni wale ambao hawajali mazingira, lakini hata wapata maafisa. Nitaingia na structure ya madhaifu yake yawe nguvu yangu, nikitengeneza vizuri mazingira, meza, viti, yani hata kama ni afisa atapita kibanda cha kwako, atakuja kwangu. Biashara hiyo hiyo ya chips, kwa sababu tayari ninaanza kuona mtiririko wa wateja, chips zinauzika. Naongeza sasa kwamba kila wakati anatumwa mchoma chips kwenda kuleta vinywaji, weka na vinywaji hapo, vinaanza kujizalisha. Yaani unaanza kuongeza vitu vinavyoingiza pesa. Chips itaingiza, vinywaji vitaingiza, nini itaingiza. Kwa kuangalia hali ya mazingira na upungufu wa mwenzako alionao. Biashara ni akili. Biashara sio kununua bidhaa na kuwa nazo, unakuwa nazo lakini kwa akili. Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Maana yake nini? Biashara hufanywa kwa hekima. Inawezekana kabisa na wewe ukajipanga foleni kwenye mahali ambapo nina duka la kwangu, duka au mradi wa kwangu, na wewe ukawa wa hivyo hivyo, lakini utashangaa wateja wanakupita, wanakuja kwako, mpaka unaanza kusema ana ndako. Hakuna cha ndako. Akili yako haijafanya akili namna ya kutega wateja, na ndio maana kinaitwa kitega uchumi, manake weka mtego wa kihekima. Kwa nini umfanye mzazi apeleke mtoto wake shule ile na sio ya kwako? Kwa sababu yule kuna mazingira aliyojiweka. Ni sawa wote mnafundisha, mnatoa darasa la kwanza, la pili mpaka la saba, wote sawa na wanapata cheti kile kile, lakini kuna quality Fulani inayoiona pale, kuna huduma fulani imezidi ambayo haipo hapa. Ndio maana Biblia inasema na baraka ya kufanikiwa itakuijilia mtu anayejiweka katika mazingira mazuri ya kuweza kupokea. Kwa hiyo jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ni kutengeneza wazo mtaji. Wazo mtaji. Mahali fulani nilikuwa nawafundisha mitaji asili mikuu mitano ambayo hata kama una pesa inakupa pesa. Yaani unakwenda tu kama wewe. Na moja ya kitu ambacho niliwafundisha pia ni kuwa na wazo. Na ndio maana hapa nimeandika wazo mtaji. Wazo ni mtaji. Lenyewe tu wazo. Inawezekana nisiwe na nguvu ya kipesa, lakini nikawa na wazo ambalo linaweza likasaidia mwenye nguvu ya kipesa hakuwa na hilo wazo, likasaidia wazo lile kumtoa mahali. Nikaingia kwake nikasema, boss, kuna 1 2 3, ukifanya 1 2 3 inaweza ikawa vizuri mno. Naweza nikaingia kituo cha redio, naweza nikaingia kituo cha TV, nikawa na idea, wazo kwamba tukifanya hivi tukapata wadhamini nini, kila tukipata wadhamini percent fulani ya kwako, percent ya kwako, tuka create kikawepo, nikatengeneza wazo likaanza kunipa pesa. Wazo linaweza likampa mtu pesa. Unaenda kwenye kampuni kwa sababu wewe unaonekana una upeo, una knowledge ya namna fulani, ukatengeneza wazo kwa boss aliye na nguvu ya kipesa. Yeye nguvu yake ni pesa, nguvu yako ni wazo. Nisikilize. Inawezekana una ufundi wako, lakini hamna mtu anayejua ufundi ulionao. Lakini unaweza ukaenda mahali, hata kama umepita pita yako tu, ukaona hii nyumba ya bosi imekaa vizuri, na wewe ni fundi nyumba, ingiza wazo. Bosi, yani nyumba yako imekaa vizuri sana, ila kuna kitu, kuna structure fulani niliona, yani tengeneza means itakayoshawishi pesa itoke mfukoni ufanye jambo, kwa sababu ndiye mleta wazo. Wazo litakupa pesa. Huwa hazijileti zenyewe, zinatengenezewa mazingira ya kuja. Ni nani anayejua kwamba wewe unajua kupiga kinanda? Ingia na wazo kwa pastor, mimi najua kupiga kinanda hapa, naweza nikafundisha watu wako wakapiga piga hapa, lakini mkanipa chochote. Pastor akijua, unajua, atakwambia njoo. Kila kitu kinakuja katika utaratibu, huwa haviibuki tu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu kile cha Mithali. Kwa pointi yetu hiyo ya kwanza, tengeneza wazo mtaji kama chanzo cha mapato. Ni moja ya mchakato unaoanza kutengeneza vyanzo vya mapato. Mithali sura ya 24. Mithali sura ya 24. Tusome mstari mmoja wa 27. Mithali sura ya 24 mstari wa 27 inatuambia jambo hili. Biblia inasema tengeneza, sema tengeneza kwa sauti, tengeneza. Tengeneza kazi yako huko nje. Jifanyizie kazi. Ukishaitengeneza maana yake ndio jifanyizie kazi yako tayari shambani. Ukishaifanya itakupa mapato. Sasa ukisha jenga nyumba yako, Maana yake anatuonyesha nini? Vyanzo vya mapato vinampa mtu fursa ya kutengeneza maendeleo, na kazi huwa inatengenezwa. Narudia, kazi huwa inatengenezwa. Usiwaone wanaomiliki makampuni unafikiria tu ilishuka paa. Ni kazi walitengeneza, ilianzia wazo. Wazo ndiyo mtaji, likawapa mtaji. Yaani wazo likaja, niwe na kiwanda cha kutengeneza juisi. Wazo, kila kitu kinaanzia kwenye wazo. Ukitaka kuondoka hapo uende nje, wazo lilishatangulia, alafu linauamrisha mwili, nyanyuka, toka. Kila kitu kimetokana na wazo. Hata mfumo wa elimu tunasoma, tunapata degree, tunajigamba nina degree ya kwanza, tunajivunia wazo la mtu aliyegundua. Kwa mfano, aliyegundua umeme, unakwenda kuchukulia degree ya umeme, lakini unasoma theory, mawazo ya mtu aliyegundua. Je, kwa nini wewe usifike mahali ukakaa tu ukaumba wazo la kwako litakalokupa matokeo chanya? Maiki ni wazo la mtu amekaa akafikiri kwamba kuna changamoto, mtu anapoongea hatumsikii vizuri, tufanyeje, nifanyeje, fanyeje hapa mpaka. Wapo watu wanawaza mpaka sasa, akipata dawa ya corona inageuza mawazo, inageuza historia ya maisha yake, bilionia. Maana kila mtu atanunua. Alafu ni wazo la mtu aliyekaa kafikiria, amechua kichwa. Ukiwa kwenye biashara, iulize biashara, itazame, iulize, waza, wazua, kwa nini, kwa nini, kwa nini kwa siku, kwa nini wateja mara sina, wazua, wazua mpaka utakapokuja na wazo mbadala. Usiwe mtu tu wa kuungana na wengine, hali ngumu, wateja hamna. Tengeneza wateja. Narudia, tengeneza. Kila sekta huwa inatengenezwa. Biblia inasema tengeneza kazi. Kazi huwa inatengenezwa, biashara huwa inatengenezwa. Ninaweza nikaja na wazo ambalo ninatengeneza kazi. Kwa mfano, nikaja na wazo, nimekaa hapo, ninaona kuna malori yanapita hapo, yana mizigo, anashusha hapo, wanaanza kushusha, mmoja anatumia siku mbili, mzigo ndio unaisha. Nikaja na wazo, natengeneza kazi sasa, kazi inipe pesa. Nikaja na wazo hivi, nitengeneze kakampuni, alafu naona kuna vijana wanazagazagaa hawana kazi, kakampuni kakushusha mizigo. Okay, kweli mimi sina stamina ya kushusha ule mzigo, lakini nitafute vijana, nikitangaza tu kwamba hapa kuna kibarua cha kushusha, mtu lazima awe mwanachama, alafu tenda naenda naziteka kwenye makampuni yale, na napoziteka maana yake nazuia wale wa kujileta baada ya kuliona lile gari. Kwa hiyo kama nimeelewana nao, kila mzigo wao walikuwa wanashushia 3,000, mimi nikasema mzigo unashushiwa 5,000. Yaani wewe nikabidhi tu kwamba ni gari hili, kwa hiyo lina mizigo mingapi hili, alafu mimi ndio sasa nitaamuru vijana washushe, alafu mimi napatana na vijana, kila mzigo utashushwa kwa shilingi kadhaa, mara idadi ya mizigo, alafu ile shilingi kadhaa, asilimia ya malipo yao, asilimia ya kwangu. Na mimi niko tu kwenye ofisi nakula kiyoyozi. Watamaliza mizigo tani moja, alafu hata kama nilikuwa na 2,000 imebaki 3,000 imekwenda kwao kwa kila mmoja. 2,000 mara 1000 nina milioni 2. Wakati huo nimekaa, ni kazi nimeitengeneza. Sema kazi, sema kazi. Tengeneza kazi yako, tengeneza biashara yako. Usifikirie kuna mtu ambaye anaweza akakupa biashara. Biashara huwa zinatengenezwa. Moja ya kitu cha kwanza kinachotengeneza vyanzo vya kipato ni kutengeneza wazo mtaji. Mithali 16 mstari wa 3. Rudi hapo nyuma. Mithali 16 mstari wa 3. Mithali 16 mstari wa 3, tutasoma na mstari wa 9 pia. Mstari wa 3 Biblia inasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Maana yake nini? Nyuma ya kazi kunaashiria kulikuwa na wazo, na hilo wazo ndilo lilotengeneza kazi. Kwa hiyo baada ya wazo kutengeneza kazi, ninachofanya na mkabidhi Bwana kazi zangu. Lakini ni jukumu la mtu kufikiri kama anavyosema ule mstari wa 9. Moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Sio jukumu la Mungu kufikiri kwa niaba yako, ila anaruhusu fikra zako zifanye kazi, halafu mwambie Bwana, nina wazo hili, ninaomba unipe vitendea kazi. Halafu Mungu anatafuta namna kuziongoza hatua zako zipate vitendea kazi. Chanzo cha kipato kinaanza kusimama. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika, na ndoto yako itainuka, itafanikiwa. Mkabidhi Bwana. Ninaanza wazo kwamba mwaka huu ninataka nilime mazao fulani. Baada ya kulima nitaenda nitayauza, nikishauza nina plani hii na hii. Inaanzia mawazoni, haiji kazi tu kama kazi. Okay. Biblia inasema pia katika kitabu cha Zaburi. Tuanze kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 22. Ayubu sura ya 22 mstari wa 28. Ayubu sura ya 22 mstari wa 28. Naipenda Biblia maana ina mwongozo wa kila kitu. Ni sisi tu kwamba huwa tunafika mahali hatutekelezi. Ayubu sura ya 22 mstari wa 28, Biblia inasema, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Utakusudia neno. Nitakusudia kufanya kazi, kutengeneza kazi fulani. Nitakusudia kufanya biashara fulani. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika. Kutoka utupu, kutoka neno kuja kitu halisi. Rafiki yangu wewe, unaniona hivi? Yaani unavyoniona hivi, mimi ni mtu mkubwa sana. Iko siku utakuja nikuajiri. Acha maneno yako. Acha maneno yako. Wewe sema tu. Lakini hapo huyo mtu ameshaanza kuumba. Utakusudia neno nalo litathibitika, na mwangaza Utaziangazia njia zako kwenda kuishi ndoto.